Kocha Mugunga Dieudonné maarufu alias Kembo, mmeweza kuifunga timu ya Messager Ngozi baada ya michezo miwili ya kirafiki ya nyuma hapo mlikuwa mmefungwa. Kitu gani ambacho mmeweza kuishinda timu ya Messager Ngozi leo?
Mimi nawaza mlijionea mpira kama tuliwashinda kutambaza mpira. Sisi lengo letu ni kucheza vizuri na kuyaza magoli. Hizi siku zinaisha tulikuwa tunacheza vizuri, lakini kuyaza ilikuwa inatuletea shida sana. Lakini naona hivi wavu unashaanza kufunguka na wazia machi zingine zitafuata, mtafurahi sana.
Mmecheza kapeti nzuri, kapeti ya Ulaya, kapeti ya Ubelgiji. Tunaona mambo yamebadilika katika timu ya Burundi Sport Dynamic. Kitu gani ambacho mmeweza kukosoa?
Kitu inaweza kukosoa, naweza kila kocha ana filosofia yake ya kucheza. Kocha Mwalitoka alikuwa na yake na mimi naleta yangu. Ndio maana mnaona piko mabadiliko ya mchezo. Hiyo ni filosofia yangu na mimi wako nacheza leo.
Michezo miwili inayokwisha mlipoteza, ni kitu gani ambacho mlikuwa mnakosa ambacho leo mmeweza kukirekebisha na mkaweza kupata ushindi?
Mimi michezo mbili imepita, mimi sijali. Juu nilikuwa nachezesha mita ya kwanza nachezesha wajweri 11, mita ya pili na watosha wote na tia wengine, ilikuwa bado niko napima wajweri. Lakini leo nilisema wacha nikamate liste yangu kubwa yenye naona kama hata leo champion ikianza ndio yenyewe nitaweza nikachezesha. Ndio yenyewe nichezesha leo na mnaona matokeo.
Mashabiki wa timu hii ya Burundi Sport Dynamic wategemee nini kwenye ligi?
Wanategemea nini? Ukishakuwa mu Big Four unategemea nini? Ni vikombe vyote viwili wala kikombe kimoja? Kila mtu yuko mu Big Four anatumainia kikombe kimoja wala viwili. Na sisi tuko na hilo lengo.
Tutegemee kama kapeti hii ambayo wameweza kufanya leo ndio ambayo watakayofanya kwenye mechi za ligi.
Bado tutazidisha, tungali bado na mazoezi, ingine inga moja mazoezi. Tuliona makosa fulani fulani lazima tuyarekebishe kwenye zoezi.
Tumemwona kijana mpya anatoka La Masia kwenye timu ya FC Barcelona, kiwango chake umekiona vipi?
Bado angali mchanga lakini ana mpira. Nitaweza nikamtegemea mita ya pili kama panabaki mita miniti kama vile 20 30 ataweza kacheza. Lakini machi yote nzima bado angali mdogo, siwezi nikamtupa mwanzo, sio vizuri.
Mchango mkubwa kwako.
Ana mchango mkubwa kwa juu yeye ni ukiangalia vizuri ni technicien. Tena mtoto mwenyewe iko na kude, yeye anajua kuona, anajua kudribble. Mtoto mzuri sana, wakati yenyewe watu wanachoka, ukimtia ndani anaweza kubadilisha vitu.
Message gani ambayo unawapa wenye ambao mtakuwa mkiwania kikombe cha msimu wa mwaka 2021?
Message nitapatia ni nini? Nitawaambia ile wanasema mkifransa que le meilleur gagne. Na sisi tuko tunajiandaa vizuri.
Asante sana.
Asante na mweye.